Someone running there, enter in your shop. Nikamuuliza Mr. Lee, where is going? We don't know, maybe he's getting a store. Abdul, you can go to see him. Nikamwambia yes, I can go. Unaambia basi pale pale nikaingia kule kule kwa Mr. Lee. Mimi sinaijua bastola anapoiweka. Nikaenda nikatoa bastola ile ya Mr. Lee. Ta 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 ta, nikaingia mpaka chooni. Choo chengine cha wanawake. Kuingia choo cha wanawake nakuta kuko kimya. Nikaingia store. Kuingia store namkuta mjomba kaegemea ukuta. Kuegemea ule yule yule alofukuzwa huko, kaegemea ukuta, kuegemea ukuta.
Nani? Ah.
Babu Sefu hapa ana matobo kama matatu, kaegemea maboksi yale yamekaa nyuma, damu za mtoka. Ananiangalia, kumwangalia mkononi kashika bunduki, kumbe ile bunduki imeshakwisha risasi, ndio kisa cha kutoka kule mbio.
Bunduki. Mbio.
Sasa Mr. Lee na yule Shaka wananiona mimi nimenyamaza kimya kule chooni. Abdul, get out in the toilet in his store. Naambia the guy is inside here, you can come to see it. Yule Shaki naye ana mkwaju. Akaja mle mle ndani katoa bunduki. Abdul, where are you? Nikamwambia ni store. Kuingia anamwelekezea yule jamaa, anaongea naye Kiafrikaans. Wewe umekuja kufuata nini? Yule mjomba anamjibu yule Shak.
Shak.
Me, all my brothers they get shooting there. We are the gangs. Anamuuliza what kind of the gangs? It is HL. Yani kuna group unaitwa HL, Hard Living Kings, HLK. Anaambia is HL fighting with the sexy boys. Yani kuna group nalo najiita sexy boys.
Boys. Watu wa mapenzi hao.
Wa madawa hao nao. Yule Shakti amuuliza, so what you going to do now? Anamwambia Shakti, I'm bleeding too much, I don't know how I'm going to go. Anaambia mimi natoka damu sana, sijui nitafanya nini. Unaambia nikaingia store kule. Kuingia store nikaenda nikachukua sprite. Chupa la sprite limejaa sprite. Tunauza dukani sprite pia. Unaambia nikachukua shuka le, chupa le, nikaenda nikachukua matambara, nikatia sprite. Nikaenda nikamkandamiza pale. Nikaenda nikachukua bandage katika ile red box, ile emergency box, nikachukua bandage ile nikamfunga. Unaambia yule jamaa, yule Shakti ananiangalia tu, nikamfunga vizuri yule mshikaji. Nikamwambia sasa hivi, ananiambia no bleeding my brothers. Nikamwambia you can go, ananiambia I can go now. Akachukua bunduki akajilodi. Mimi nikaenda nikamtolea koti Babu Sefu jipya la ngozi, nikamvisha lile koti. Kumvisha lile koti, yule mjomba ananiambia brothers, where you come from? Nikamwambia I'm from Tanzania, Zanzibar. You are grand brothers, let me go man. Nikamtoa sasa pale dukani. Hakuenda kule kwenye matunda, akateremka na ngazi zile za kutembea zile, tap, akateremka chini, huyo akaenda zake. Naambua mle ndani kaniachia madamu, naambua acha nianze kusafisha mle ndani. Safisha mle ndani kilini, nikatoa na maboksi yale nikatia kwenye dustbin. Mr. Lee kakaa ananiangalia, ananiambia Abdul, you not afraid?
Nakuangalia tu.
Nikamwambia how I'm going to afraid Mr. Lee? He running from outside, people they mustn't shoot him. He come inside, so we must help him. Naambia lazima tumsaidie, katoka nje huko anapigana kaja huku. Anaambia Abdul, people like that, let them die man. Of course they are crook. Anaambia watu kama hao waache wafe.
Mbwa tu.
Cheki namuona da Mr. Lee anasema mambo kama haya, je, kama anasikia mambo yangu mimi inakuwaje huyu?
Inakuwaje?
Huyu ananikataa kabisa mzima mzima, ananikataa.
Anakuchinjia baharini hata damu haionekani.
Yani huyu ananikataa mzima mzima. Basi Babu Sefu pale tukaenda mpaka jioni tukafunga ile eneo. Nao tukarudi zetu Rylands. Gugu letu sasa, nikasema gugu letu sendi, huu mwezi mzima upite.
Upite.
Basi nikakaa ule mwezi mzima, unaambiwa Babu Sefu, mimi niko kazini, narudi zangu nyumbani, kazini niko nyumbani. Mimi nikarudi zangu Rylands kule Babu Sefu na Mr. Lee.
Mimi nawaza Babu Sefu, nawaza mjomba, mbona matukio yanakuja hivi? Daudi, matukio kama haya yanakuwaje hivi katika maisha yangu? Basi mwezi mzima unaambiwa mimi nikawa sendi kazini, nini sendi gugu letu. Mimi napiga kazi narudi zangu sehemu zangu za kazi, napiga kazi narudi zangu mtaani. Kule nikenda mimi na maadui wengi, na nikenda matukio kama haya, ili tukio lilotokea sitakuwa wananitafuta, inakuwaje? Sasa yule rafiki yangu anaitwa Bunju yule akaja kunitafuta kule Rylands. Sio kaja kunitafuta, kaja anajua kabisa kwamba mimi nipo sehemu fulani nakaa sehemu fulani. Mara nimekaa siku dukani kwa bosi wangu, namuona huyu kaja. Oya, Ras Kadjole njoo kwa hivi bwana. Kwa sababu hatakiwi yeye kuja kuniita dukani na hatakiwi yeye aje dukani. Kwanza yeye mwenyewe ukimwangalia Daudi, ukimwona tu hivi unajua huyu mwizi au huyu mtu wa matukio. Naambia bwana Ras Kadjole njoo. Sasa ile Ras Kadjole njoo anakuja kunikumbusha ile weekend tulioahidiana na Ngulego. Alafu weekend ile zile siku zimepita. Yaani nimekaa mwezi mzima kule sijakwenda. Kumbe yule Bunju anasumbuliwa sana na yule Ngulego. Bwana, mbona Ras Kadjole simuoni? Mbona simuoni huyu mtu? Ndio kabidi kaja kunifuata. Bwana Ras Kadjole vipi? Umesahau ile ahadi yule Ngulego alikuwa anatuambia? Nikamwambia Bunju, si tuna matukio mengi, sometime inabidi tukae tupumzike. Sio kila analolisema yeye tuwe tunamfuatilia. Yeye kisha tuingiza sana mkenge katika haya matukio, mpaka tunajikuta sasa tunaingia katika mapigano sio ya kwetu. Anambia sasa nikamwambieje yule Ngulego? Nikamwambia wewe mwambie hii weekend ya Jumapili hii ndo mimi nitakuja huko. Bunju yule kakaa kimya. Naambia shika hii randi 50 nauli, rudi zako Guguletu. Basi naomba yule Bunju huyo akarudi zake Guguletu. Mimi nimekaa kule kule Rylands. Ta Jumapili hii siku hazichelewi Daudi. Yaani unaweza ukasema unatoa sadaka, ni unatoa mfano bwana, kama nitakuja siku fulani, wewe mwenyewe kwa akili yako unaona mbali, lakini siku mara moja imefika. Jumapili kama kesho, leo Jumamosi. Nikaona da, hii ngoja mimi nende Guguletu. Naomba nikatoka huyo nikaenda zangu Guguletu, nakutana na Bunju. Vipi? Anaambia Ras Kadjole, sasa hivi hapa Ngulego ameondoka. Sasa hivi. Na alichokuwa ananisisitizia mimi ni lile jambo lile. Kwa sababu yani tusipokwenda kule NY 19, yani wajomba bila kuwafuata wao kule watakuja kutufuata sisi kimya kimya huku. Ndio maana sisi tumeua kukaa pale NY 11, yani hatukai. Sasa Bunju namuuliza vipi? Anaambia kesho ni lazima twende. Kesho? Anaambia kesho. Na Ngulego kaondoka hapa sasa hivi. Ye kamaliza kuchungulia kote, kishachungulia yani mipango yote kishachungulia wote. Sasa unavyojua South Africa bei ya mkate ni yani bei ya risasi rahisi kushinda mkate wa boflo. Da, Bunju ananiambia bwana, leo hii Jumamosi ulokuja hapa hapa Kadjole hapa hamna haja ya kuondoka. Yaani ukiondoka hapa ina maana kesho wewe hutorudi. Nikamuuliza Bunju, wewe unalala humu ndani? Anaambia mimi silali humu ndani. Mimi kuna sehemu nalala. Nikamwambia sehemu gani? Anaambia mimi nalala huko huko Tambo Square huko. Kuna sehemu nimekodisha ghetto, yani la kiaina hilo. Nikamwambia umekodisha ghetto? Anaambia eh. Sasa kwa hiyo tutakwenda zetu kulala kule. Anaambia eh, tutakwenda zetu kulala kule.
Basi mimi nikakaa pale mida ile pale gugu letu, nikamnyofoa yule Bunju, tukenda zetu Tambo Square. Yaani kwamba maeneo yale mchana hatutakiwi kuonekana. Naambiwa tukenda zetu Tambo Square huko. Kaa huko mpaka nafika saa 3 usiku. Nikamwambia Bunju twenze tumwangalie Ngulego. Tukamtafuta Ngulego, tukamtafuta mpaka tunakuja kumpata saa 5 usiku. 5 usiku ya South Africa ni kama saa 9, manake barabarani hakuna watu. Yaani hakuna hata mtu mmoja unayemwangalia mle barabarani anatembea saa 5 usiku. Naomba tukaenda kumpata kwa mwanamke wake huko. Hey, mtini nini man? Naambia tuyakufuna wena tina man. Tuyakuchongela tukuboni mani lo iwe ni wa 11. Naambia andibui pa. Andibuye ni wa 11. Mimi nishala na hapa ngoko ma. Ngefuna ndoni ngapha. Naambia tuyabuye man, tukilela Sunday man tuyambile man. Naambia hey, mora man, mora early in the morning. Alafu anapenda sana matukio yake kuyafanya asubuhi alfajiri. Naambia ile siku kenda nikalala Tambo Square, Allahu Akbar ya kwanza. Namwamsha Bunju, oya kuna kucha. Anaambia twenzetu kwa Ngulego. Naomba tukatoka pale mpaka kwa Ngulego kwa mguu. Naye kumbe kitambo kishaamka. Yaani hiyo kitambo kuamka, unaambua kakaa kafungua bastola ile anasafisha. Si twamkuta anasafisha bastola. Da! Ngulego utini hapa. Ambia, namwambia tuyabuya ngapa ma. Tuyambile ngoko. Anambia ngoko tuyambile ti. Ambia tu, namuuliza sasa tuyambile pia, anambia tuyambile NY20. NY20 kabea Masambe. Ambia tula man, yuko na mjita na mfoni ile akabuya naye moto ngapa. Ambia kuna mtu mimi nampigia simu atakuja na gari hapa. Kweli mida ile ile anaingia mtu na gari. We mfwetu Masambe NY20. Naomba tunaingia ndani ya gari saa 11 asubuhi tunaenda NY20. Piu mpaka kule NY20. Nika nje Ngulego ananionyesha uibonile lo ikaya lo i house ma lo mjita shalanga panza. Babu Sefu yani ulikuwa kama machizi unaambiwa.
Eh bwana.
Anambia huyu mchizi anakaa mule ndani. Nambuza lo Ngulego tuzangena kanjani ngapanze. Tutaingia vipi pale? Ambia tuzangena ngoko ngoko tuzangena. Wewe na udriver ma itate loi moto shala next street. Anambia ichukue gari nenda nayo mtaa wa pili. Naomba Babu Sefu ile nyumba ile asubuhi vikuta vyake vidogo. Alafu wani na banda la wani. Yani self, yani ile banda la wani limejengwa vioo, vioo ndani kila kitu.
Self container hiyo.
Naomba kufika pale mimi nikaruka kikuta. Nikaingia ndani, Bunju akaruka kikuta. Bunju haraka haraka kaenda kwenye mlango akamfungulia Ngulego, akaingia ndani Ngulego. Naomba Masambe zo side, tukazunguka kule uani ndio tunaikuta hiyo nyumba ile self container.
Hatari hiyo.
Dogo tu vyumba kama viwili, kumbe yule mchizi anayeuza madawa mule ndo anamokaa. Mimi nikagonga mlango, nikagonga mlango.
Mchizi anauza madawa sio? Ehe.
Mimi naomba Babu Sefu kuingia pale uani kuangalia ile nyumba vizuri.
Eh.
Mimi kitu cha kwanza nikiingia kwenye nyumba Babu Sefu kwanza naangalia kamera.
Mazingira kwanza, kamera iko vipi?
Nyumba haina kamera.
Eh.
Kuangalia kweli ile nyumba haina kamera.
Kamera.
Na uwaza ule mlango sasa tutaugonga vipi pale? Huyo mtu atakayetoka ndani atakuwaje?
Eh. Eh.
Sinaambia kuzama mfukoni na randi 5 ile.
Eh.
Nikaenda nikagonga kaka kaka. Nasikia mle ndani kimya.
Kimya.
Nikagonga tena kaka kaka. Kimya. Ngulego ananiambia mimi, knock hard. Yaani gonga kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Kweli naomba nikagonga kwa nguvu kaka kaka.
Kimya mle ndani.
Mm.
Sasa tumeshafungua mlango wa mbele, au sio bwana?
Mm. Ah.
Basi katika muda ile tu mara kuna dada anakuja, anatoka toka nje huko, anaingia mle ndani ta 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 ta.
Mm. Mm.
Pale pale anatu, ndio mfuna ubani nini? Nikamwambia tunafuna kutengisa man hii drugs ngapa. Ah, mnafuna kutengisa hii drugs. Naambia sisi tunataka tununue madawa.
Madawa.
Ambia linde ngapa man. Ni amvuga man. Alalile lo mtu. Yaani anambia huyu jamaa kala Namwamsha.
Kalala.
Basi yule akaenda kule kuna dirisha kumbe. Yaani hapa si tulikuwa twagonga sitting room.
Ah.
Ukaenda mbele dirisha jingine, akaenda akagonga yule dada ga ga ga.
Dirisha jingine.
Kugonga jamaa akafungua dirisha, ambia bakuna bantu mani bafuna hii drugs ngapa. Jamaa akatoka kule ta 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 akaja kutufungulia. Ile kutufungulia unaambiwa tumeingia info Babu Seif. Sasa ile kuingia info pale sitting room tukakuta watu kama wawili watatu wamelala kwenye makochi.
Ah. Wamelala. Wameblaze.
Yaani kwamba ameshauza madawa usiku kucha.
Mm.
Tukakuta watu watatu wamelala kwenye makochi.
Makochi.
Unaambiwa Ngulego pale pale kamtolea moto yule jamaa. Tula wena. Yule mjomba anarudishwa kule ndani alikotoka. Yule dada sasa pale ndani. Mimi vile kila ninavyomwangalia naona huyu anataka apige kelele.
Kelele.
Unaambia na kile kitako cha bunduki nilimpa hiki.
Cha kidevu.
Ba! Nasikia yule dada puu kwenye meza, kuanguka kwenye meza, wale masela wameamka pale.
Ah.
Nini? Unaambia Ngulego katika kumwelekeza yule hapa hapa anapiga be ya kichwa kwenye kochi. Sasa ile nyumba ina vioo Babu Seif, au sio bwana?
Mm. Mm.
Mlango umefungwa, sauti haitoki nje kwa nguvu.
Mm.
Yaani wa kwanza pale pale yule mshikaji Babu Seif sigengi, lakini vile nilivyomwangalia tunaona suruali ina roa hii.
Mm. Mkojo.
Yaani alivyomuona tu yule Ngulego.
Mm.
Kwa sababu wanamjua. Vile alivyomuona tu yule Ngulego na vile alivyoona yule mmoja pale kapewa pale pale ya kichwa.
Wanamjua.
Huyu mshikaji mwingine anataka kuamka, Bunju naye kampa kati. Mwingine watatu naye anataka kuamka naye. Unaambia Babu Seif nimekwenda naye mpaka chini nimemtuliza na msachi namkuta naye ana bunduki. Yaani kalala kumbe ana bunduki, chomoa bunduki ile.
Matakoni.
Yule mshikaji pale damu zinaingia kwenye kochi kama ile la ngozi, zinadondoka chini. Yule mshikaji anayekwenda na Ngulego ndani anamuuliza Ngulego, Ngulego huyu awenza ndoni ngapa? Ngulego ambia we na mani usendi my brother wantubule mimi na igule tukakiadi. Anaambia wewe umewatuma watu waje kunipiga risasi. Sasa leo mimi naruka na wewe. We na unayo imali nyingi man. Usendi majita wantubule mina. Mimi ndiye kutubula wena. Naomba anaingia naenda
Ndani. Hatari hiyo.
pale pale ndani nasikia nyingine inalia Babu Seif. Bwa! Kumbe kampiga katikati ya mgongo, imetokea huko. Huyu mjomba mwingine sasa wawili na wawili wako wazima, yani mmoja yule kwenye kochi, mwingine yule alokwenda naye ndani kule.
Huyo huyo.
Mi huyu nimeshamfokoa bunduki, mweka chini, unaambia ni si meza ile, nikamtumbukiza kichwa kwenye meza, alafu nikaa nimemkanyaga juu.
Meza.
Sasa Bunju ananiambiaje, Ras Kadjole huyo mpe na yeye.
Simwache hivi hivi.
Mpe na yeye. Huyu mjomba mwingine huyu alioshikwa na Bunju machozi yanamtoka. Lakini machozi yanamtoka, Bunju alikuwa kamisi kidogo, lakini angeleta madhara yule jamaa. Kumbe yule jamaa ana bunduki kwenye korodani.
Mm. Mm.
Lakini muda sasa wa kuitoa yuko chini ya ulinzi hawezi.
Hawezi.
Mimi kila nikimwangalia hivi namuona kama yuko machale.
Mm. Anataka kutapika.
Sasa Ngulego kule ndani anasachi. Anafokoa fokoa, anasachi. Sachi sachi nini, mara katoa hela nini. Naambia Bunju huyu vipi? Wanaambia Ras Kadjole mwacha wa nini huyo?
Maliza.
Kwa sababu Sefu roho yangu nzito wale matukio, nasema huyu mimi simpigi sehemu mbaya. Naomba nikampa ya kwenye kiuno hapa.
Mm.
Namsikia yule jamaa Yantubula man, yantubula lo mtu huyu huku Bunju naye Sefu Bunju alikuwa mwenda wazimu, akili hana.
Mafia. Akammaliza
Unaambiwa ile bunduki kaingiza hapa bwa
kwenye mbavu hapa, tokeze juu huko
mchizi yule ananyong'onyea chini, Ngulego anatoka mle ndani, yule dada naye anajikojolea kule ndani kwenye kochi, yaani nimemgonga ile nini, kakadondoka kakaa kwenye
kochi
naye namuona mikojo inamshuka, nahisi kama alikuwa macho, lakini yani akawa anaona du, mi hapa nikifungua macho na mi nauawa, kwa sababu hao wakiniona kwamba mi nimewaona hawatoniacha.
na wewe uwawa bwana, nilale tu moja kwa moja kwa kafumba macho mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho unaambia tata, twatoka sasa. Ngulego anafokoa zile bunduki kwenda kumvuta yule jamaa alolala pale kwenye kochi yule, ile kumvuta hivi kumwangusha, kumbe yule ndo alikuwa kalalia paketi ya Mandrax, paketi zima ina kilo 1 ile.
Ah.
Mtu hivi tunaona ile paketi, unaambia yule Ngulego kaitoa vile vile na madamu, kaifuta kwenye kapeti chini, ambia masambe majita. Twatoka ta ta ta, twatoka uwani sasa. Yani nyumba hii nyumba kubwa, kama wamehisi labda kitu fulani kimetokea. Tunamuona bi mkubwa kakaa nje ya mlango wa uwani, kakaa anaangalia huku lakini sisi hao ta ta ta, molo mama molo, kunjani sikona man, anatuangalia hao ta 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 ta, tutoka nje unaambiwa twatrochi mpaka mtaa pili, tuamkuta yule mshikaji ana gari, twaingia ndani ya gari asubuhi, Babu Sefu, Jumapili, yani hakuna zile movement magari mengi twaingia ndani ya gari, twatoka NY 20 twarudi tena Google letu NY 11 mpaka NY 11 yani.
Ndani hamna,
Tufika pale vyuo Ngulego unaambiwa na siku hiyo tulivyokaa hatuna Ngulego unaambiwa kakata ile paketi ya Mandrax ina rangi kama hiyo jinsi hiyo, kamiminia yule kichaa mkono yule alotupeleka na gari vidonge kibao, ambia ndina imali man ndia kunyeka loi please uzatengisa mani utate imali man.
Hamna hela. Nusu blue mkononi.
Yule mchizi kazieka hapa kwenye gari kama hapo, kakaa kwenye kiti kamiminiwa kazieka hapa, huyu anapiga moto anaondoka.
Anaondoka,
Ule bwana anatuambia mimi na Bunju they wake money igrendi lo mjita anatuambia sisi yule mchizi yule ndo alokuwa anatumia watu, lakini yeye mwenyewe hayawezi kama mimi ninavyofanya.
tumemaliza.
Umeona, mimi sisi tumechimbuka kwao pale. Sasa wale wakiamka sasa ndo watakuta mashaka yale.
Yeye hawezi.
Babu Sefu, sikuamini mimi, niko Rylands, niko Rylands kama saa 10 hivi naangalia SBC 1 South African Broadcast ile, naona inatolewa kwenye TV ile nyumba ni kwamba kuna watu wameingia ndani ya nyumba wamefanya mauaji ya watu watatu, watu wanne ndani ya nyumba.
Silence. News ya watu wanne.
Naangalia ile nyumba nasema da, bwana, kama tunajulikana sisi tutakuja kuchimbukiwa kokote tulipo.
Haya, tuishie hapo, tutakuja kuchimbukiwa popote tulipo. Wadau, leo tulisahau kutaja cha mwanzo namba, bila kusahau kusubscribe pia, lakini tulikuwa tunakumbusha wadau ambao wa kipindi cha Maisha Ughaibuni kwamba tunataka kwenda South Africa na Ras Kadjole, matukio ambayo alituhadisia tunataka tukayaone, maeneo ambayo tuhadisia, watu ambao mnamisi Google letu, mnamisi sijui
Ughaibuni maeneo tulioishi yale mining begi
maana kuna watu kibao wanataja maeneo ambayo Ras Kadjole unayataja. Kwa hiyo tunataka kwenda South Africa kati ya mwezi wa 5 au mwezi wa 6. Nauli ya mtu mmoja peke yake kwenda na kurudi ni 600,000, lakini pamoja na chakula na nini na nini, kama tupate 800,000 au 900,000 inaweza ikatosha kwa mtu mmoja. Kwa hiyo tukiwa watu wawili tupate kama 1,600,000, au sio?
Milioni 1 600,000.
1,100,000 kama na 600,000 hivi ambazo tunakwenda South na kurudi, tutakaa imini kama siku 10 au 15.
2 weeks hiyo kama wiki 2.
Yani tukae wiki 2 ndani ya South Africa au wiki moja na nusu ndani ya South Africa, tutembelee yale maeneo ambayo Ras Kadjole anatuhadisia katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Kwa hiyo mdau kama mdau unaweza kutuchangia kupitia namba 0756 21 24 35. Hiyo ndo namba yaweza kutuchangia, au kwenye chaneli yangu hii ya YouTube namba zinakuwa ziko chini pale zinapita chini, zinapita zile namba ambazo zote ni za kwetu, unaweza kutuchangia pia, na tutakuingiza kwenye grupu la uchangiaji wa safari ya tours ya kwenda South Africa. Na wale ambao waliochangia ndio tutawapa opportunity ya mwanzo, tutakuwa tunarusha kwenye grupu kabla ya kurusha kwenye YouTube. Watawapata kuona wao kabla watu wengine. Kwa hiyo opportunity tutaifanya watu ambao walituchangia pesa.
Inshallah, inshallah Babu Seif.
Unasemaje?
Na tukifika kule Babu Seif, yani tukishaingia tu ile kepu, shida yani kula sijui nini vitu yani vitakuwa ni vitu rahisi tu, kwa sababu na watu hivi yani wakisikia Ras Kadjole kaja tu
Rahisi tu. Na Babu Sefu kaja, maana watu wengi wanapenda South Africa niende. Watu wengi wananiambia bwana njoo Babu Sefu, wananihitaji.
wanakuhitaji wakisikia tu bwana Babu Seif kaja na Ras Kadjole, yani vitu hivi vitakuwa vya kawaida Babu Seif.
Wameingia vya kawaida.
Tembea maeneo yote na tutaangalia ndugu zetu wanavyoishi. Umeshanielewa Babu Seif?
Nakuelewa baba.
Tutakwenda Babu Seif, tutakuonyesha bwana, hapa hebu ngoja twende kwanza ukaone bunduki, ukaonea ni watu ambao wana illegal bunduki kama vile wanaouza bangi huku.
Bunduki.
Yani nakwenda kwa mtu Babu Seif, mwambia nataka bunduki, anakutolea kesi ile briefcase, nakwambia chagua hapa bastola unayotaka.
Unataka ipi?
Yani kwa leo, kwa kesho, au unataka kukaa nayo siku tatu, au leo tu asubuhi unarudisha.
Waambie sasa wadau, sasa tuchangie sasa tupate kwenda safari sasa. Waambie wadau.
Sasa tunachowaomba ndo hicho tu, wadau wetu tunawaomba yani mtupe nguvu hiyo, alafu tutawaonyesha vile vitu muhimu, yani sio vya kuvisikia mpaka vya kuona.
Mashabiki wako.
Na maeneo nilikuwa ninaishi, mazingira yale yote, peleka mpaka yale machimbo yenyewe ya interior tuliokuwa tunakaa, peleka huko mataifa, huko mabanka, huko mameli tulikokuwa tunaishi ndani ya mameli mabovu, yani nyumba zetu za kuishi, yani katika yale mazingira ya kwaso, yani haina uongo, haina nini chenga chenga. Sasa tunachoomba tu kama hichi anachosema Babu Seif bwana, yani alokuwa na uwezo achangie hata kile kidogo, yani ile motion itakwenda mpaka kile kikubwa kitapatikana.
Wachangie.
Ndio maana namba sikumbuki Babu Seif, ni hiyo namba unaiona kwenye screen yako.
Namba unaijua? Ukumbuke namba. Namba unaona kwenye screen hiyo ambayo ni 0756 21 24 35, au aidha namba yetu ya Tigo ni Voda. Ya Tigo ni 0713 21 24 34. Hizo ni namba za kwanza kutujoin na sisi, ukaweza tukakuunga kwenye grupu pia, na pia kuweza kuchangia kwa ajili ya safari ya tours mimi na Ras Kadjole kwenda South Africa, kwenda kutimiza malengo ya watu. Maana wanasema bwana waanzishe movie, wengine mara atakiwa aende akaact hiyo story yake ya maisha. Sasa tutaki kwenda kuact kwanza, tunataka tuoneshe sehemu zote ambazo Ras Kadjole alizozipita, alizoziishi.
Tumeishi
Kwa hiyo nataka twende huko tukazione. Kwa hiyo mtuchangie wadau mbalimbali kuhusiana na kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Pia msisahau kusubscribe, pia msisahau kuchoose au kuchagua na kucomment pia na kushare. Jamani, watu mmekuwa wavivu kushare, share, share, share kabisa. Chukua linki, share kwa watu mbalimbali kwenye magrupu yenu. Chukua linki, share kwenye magrupu, share kwenye WhatsApp yako ya status, share kwenye YouTube yako, kwenye TikTok yako, kwenye Facebook yako, kwenye Instagram yako. Share linki yetu tupate watu watuone zaidi na zaidi na zaidi. Kama ulivyoshare na wewe, watu walivyokupa wewe, na wewe share na kwa watu wengine, share kwa share. Ama sasa Kadjole.
Ndo manake, ndo manake.
Kwa hiyo tunaishia hapa. Kuna maneno mengine nataka kuzungumza?
Maneno mengine bwana, mimi namsalimia sana Bab Chidi bwana.
Bab Chidi boy.
Bab Chidi tuko pamoja na tunategemea ni mambo yote tutayaweka sawa bwana Bab Chidi.
Sawa, inshallah.
Anakuombea sana afya njema Bab Chidi, sio na wengine, yule mjomba mwingine alokuwa wapi Bab Seif yule unaniambia yule mjomba mwingine na yule mjomba bwana.
Yupi? Yule wa Canada si wapi si yule?
Mjomba kama vile bwana alivyokuambia Babu Seif, tutapita tutaangalia, alafu tutakuja kukwambia kwamba ile toolbox na thamani gani sio.
Inshallah. Sawa sawa.
Sasa
Pamoja na Ibrahim bwana, Imu bwana, Imu tunahitaji mchango wako Imu.
Popote ulipo Imo, unajua Imo uko Sweden, Imo wa Sweden, tunakutegemea ndugu yetu. Na wadau mbalimbali wapo katika nchi za mbali mbali mnatusikiliza stori zetu, tunategemea ndururu hivyo hivyo, ni kidogo kidogo, unatoa laki huyu laki laki ngapi laki ngapi,
Yani hata BAB SEIF isipofika mwezi wa 5 wa 6, yani wakati wowote itakapokuwa kimekamilika tu sisi tunatembea.
wa sita Tunatembea basi, sawa. Kwa hiyo tunaishi hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, usisahau kusubscribe na kuchoose. Wa alaikum salam.